Iko Nini. So kuna vile the breaking news saa hizi ni Sakaja amekuwa saved. So I think the Nation ma NTV walikuwa wametumia hii picha ilinibamba. Sakaja naka all sad, alafu imeandikwa Ruto Raila save Sakaja, Johnson Sakaja ouster plot. President Ruto and Raila separately convince MCAs to drop plans to impeach the city governor and ask him to put his house in order. So inasemekana that Raila limit ma MCAs wake at 10 a.m. I guess that was ma MCAs wa ODM. Alafu Ruto akamit MCAs wa UDA at 2 p.m. Okay, sijui kama nimake mistake hapo. Raila ni 10 a.m., Ruto ni 2 p.m. Alafu pia Ruto ikakuwa another headline kwa The Standard ilikuwa ni President Ruto gives Nairobi Governor Johnson Sakaja 60 days to address MCAs grievances. Impeachment motion suspended after State House meeting. So and of course if you are to go to the morning, kuna vile inaitwa Nation, the headline ilikuwa ni Raila fights to rescue Sakaja. So lazima uko unashindwa juu vile Sakaja ni incompetent. Why have these people saved him? And it goes back to the rumor that has been going round, and the rumor is Sakaja upayigi taxes, especially to this Nairobi to these two leaders, specifically Raila and Ruto. So kwa Raila inasemekanaga inakamigi to around, kuna toka nasema ni 200 million a month. Majuzi nimechekia ati amelipwa 300 million to save him. Am I surprised? No, I'm not. Because why would you save this incompetent guy? This guy is so incompetent. Nilikuwa nasema mimi mwenyewe for a very long time, I've never complained about lack of water. Najua hii area nakuaga there is always water, but for once hakuja kuwa na maji like last week. Alafu pia this past weekend hakukuwa na maji. Ilikuwa inabidi design nyingine vile nilikuwa nasema, like kabla hata ushonde unaanza kucalculate sasa nikunie ama nikunywe maji, nikunie ama nikunywe maji, wacha tu nikunywe maji, lakini sasa sitabidi nikojoe. Unacheki hizo ni ma calculations zinakamkata sio Sakaja. But hasa wameenda hapo wakimuokoa. Alafu of course ama MCAs wanakuwaga so useless. Unajua they have no independent thought in their heads. Unakumbuka moja usemaga yani Raila ya, yani ng'ombe ya Raila. So they held this bullshit press conference afterwards where they were telling us how things he's going to listen to them. Because I also don't think they wanted to impeach him because he's incompetent. They wanted to impeach him because he's getting rich alone. Unajua Nairobi is making him richer. They are there kwa sidelines wakiangalia. Unashindwa itakuwa ni time yetu ni saa ngapi ya kukula, and then there is no time to eat. So I think that's the reason. So wacha tusikize hii press conference.
Pia marekebisho ambayo anafaa kufanya katika uongozi wake katika kaunti ya Nairobi. Kwa hivyo yale mazungumzo yamezungumzwa na imekuwa kwa wazi, na nataka kumshukuru kiongozi wetu Bwana Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa kuweza kukutanisha ma MCAs wote wa Azimio, na wote wameongea kwa kauli moja na wamekubaliana. Hakuna mtu ameweza kulazimishwa kutoa hiyo uamuzi ama kuna wale wamelazimishwa kuambiwa si leo. Wamepewa nafasi ya kuzungumza, nafasi ya kutoa malalamiko yao, na pia governor ametoa malalamiko yake na vile vile akaomba msamaha,
So nacheki kimoja na nibamba ukisikia msee akisema ati hakuna mtu alilazimishwa. Ka jana ulicheki reaction yangu to history ya Sakaja, I was actually surprised that these people had challenged Raila. Unajua they never do that. Unajua to them he's a god and he should never be questioned. So they never question him. So of course he ended up getting his way. Do I still think that money is going to exchange hands? I actually feel like money may exchange hands for them to be this calm. But also there was a certain level of I'm going to need this old man for the next general elections. Otherwise, kama Raila angekuwa kwa hii equation, I'm sure this guy would have been impeached. But acha tuendelee.
Akaomba msamaha kwa wale ma MCAs wote, na tumekubaliana kwa muda wa mwezi mmoja yale marekebisho yawe yamefanywa na tuone mji wa Nairobi ikiendelea. Tumesema hatutaki siasa mbaya katika mji wa Nairobi. Kwa hivyo governor ana uhuru wa kuendelea kazi yake, hatakuwa na any impending impeachment ambayo itakuwako imewekwa.
Mheshimiwa, malalamiko yalikuwa yapi na gavana atarekebisha nini ama anafaa kurekebisha nini?
MCAs wamelia malalamiko kiasi kama communication, mambo ya ward zao vile development inafaa kuwa kwa ward, mambo ya bursaries.
Nacheki. So hasa nalia juu ya communications, because basically what's been said is they call Sakaja and he just ignores their calls. None of them had a problem with when Sakaja was accused of ilikuwa inaitwa nini? Alikuwa accused of Kutembea around na goons. None of them had a problem na hiyo time. So izeni jo, kuna vile nimetoka kureceive call kama umeshindwa kwa nini na kanika niko confused. Wacha niendelee na hii story. So another headline ni cheki juu ya Sakaja ilikuwa ni Johnson Sakaja ouster plot. President Ruto and Raila separately convinced Nairobi MCAs to plans to impeach the city governor and ask him to put his house in order. Alafu there is that kibullshit photo. So hii story waga imenikatia kabisa. Na jana pia nimecheki kuna vile Orwoba vile alikuwa ameishia kwa channel ya Obinna, alibaki amebonga juu ya story, cause I don't know what this is supposed to achieve. I always find it to be childish and I always find it to be condescending. Like, you're dealing with adults here. Unajua kuna watu you are dish in a county, alafu now they are adults like us. You don't come doing this nonsense to us. Najua it worked in 2002, 2022 that is, and no, it's not going to work again. So wacha tusikize vile Orwoba alisema juu yake.
On Sakaja?
I think he should be impeached. I think he should have been impeached like last year.
Because of why?
Because of the reason Sakaja thinks we are in one big Hollywood party. Sakaja is all about PR. What are those things?
Anjegi, mi sasa hiyo story waga inanikatia even more. But I think with mimi ukiniuliza kwa nini story unikatiaga, inikatiagi juu ya the fact that he does it, inanikatiaga the fact that Kenyan adults actually get convinced by such nonsense. Najua like these are fully functional adults. They are treated like children and they just take it. And I understand that poverty can make you, najua, like reach a state where you feel like you're a child. But it's up to you to also snap out of that bullshit and be like, you know, I'm an adult, and as an adult, you need to treat me in some sort of way. And it's so interesting also to see, like, when you hear this, us complain juu ya Sakaja. Remember one thing I was saying, that these governors don't even know that one of their duties also as a government is to create jobs. They don't know that. So apart from creating jobs for themselves, nacheki unasikiaga sijui amepatiwa contract ya takataka au amepatiwa contract ya what, they never create jobs for the rest of us. So inakuwaga tu ni yao wenyewe kwa wenyewe, and it creates this bullshit environment that we have where, yeah, as you know, like we have MCAs who are basically literate because wako hapo, and the only thing wanaweza do ni kutry kuextort tu msee, because I think it was an extortion scheme. And right now at 60 days to put your house in order, I'm sure money exchanged hands, and I'm sure more money is going to exchange hands, and I'm sure right now kila mtu anaenda kukula pamoja. Haitakuwa tu ni mtu mmoja anakula alafu wengine hawaachiwi hata minofu.
What are those things?
Dishi na county.
Do you know one of the apartments I live? Ah, we bana, toka hapa. Hata naweza kakuchapa. Do you know one of the apartments that I have here in this Nairobi?
Utakudishi na county?
Let me not say, wacha ni paraphrase hapo bana, mnaweza sijui nitasemaje. Okay.
Ushaisema.
One of the apartments that I reside in here in this Nairobi has never had water, ever. Every day I ask these people, what the hell is going on here? Bowser after Bowser after Bowser. Ever since I have occupied that apartment, no water.
Mwanga nimekuwa nikicomplain lately that hii place niko hakuna maji, and I'm actually surprised, man. Like there's no water. Hiyo ni shida moja ile nishastigi like Lang'ata Lang'ata. Najua saizi niko Lang'ata constituency, but not Lang'ata Lang'ata. So that Lang'ata Lang'ata nishaistay. And from the what I've heard is kuna vile Jalasa amedo his stuff na kuna maji. Depends with who you talk to, but nimesikia the water situation has improved in Lang'ata huko. But what I know is in this part of Lang'ata that I stay, there's never been a water problem. But in the past week kuna siku mbili sikuwa na maji jo. Yeah, majuzi ka umenicheki nikisweat masaidza ka kwa one of the Carrefours nikisweat ka nimeshikilia towel. I literally had gone to buy a towel because I was like, shit, nimeacha keja bila maji jo. Wacha nitafute hapa, since hapa naweza ogea hapa, wacha nioge hapa nani acheki. Hata nikabaki nimeogea hapo. Mse alienda hapo next after mimi jo alipata Irish Spring fulani jo mpya jo, ile imetumika once. Rudisha Irish Spring. Okay. Yeah, okay. Yeah. So najuaga stories za vile mpendaga kubonga juu ya deodorant soap.
Ndio huyo niko na test for the road because hizo zinafaga kuwa za ocha, of course zinahitajika huko more than zinahitajika nai, but I digress. Back to Sakaja. Sakaja ni msee okay, but amekuwa saved. I knew bribery was going to do its thing and I knew he was going to slither his way. So kwa umekuwa ukinicheki, umekuwa ukisema, nilikuwa nasema that hata asipopenya MCAs lazima atapenya Senate. Kumbe hakuwa na need kwenda kwa Senate because ni wase gani control Senate? Ni wase wawili, Raila na Ruto. So hata niko sure Senate wako like, damn, that's some money we'd have made from that guy, but they didn't make. So
And then I see Sakaja doing some things up and down, and I'm like, is it so difficult to just figure out the water issue in Nairobi? Like, what would it take? Like, just explain to us what is stopping you from figuring out the water thing. Nothing. This guy is in a Hollywood party. He's good vibes and inshallah. He's doing Dubai Manenos. He should be in a reality show. I mean, and even if he doesn't want to deal with water, okay, let's deal with drainage. He can't even deal with drainage.
yeah, msikia his good vibes and inshallah. Alafu umechekia story ya nini imerushwa hapo, hiyo story ya Dubai. Because kwa mtu ajui hiyo story ya Dubai, kulikuwa na rumor that ilikuwa last year, like some Kenyan had bought, was it 10 apartments in Dubai, and everyone was saying that it's Sakaja. I don't know if it was him, but yeah. So but now he slithered his way, and it was so interesting. Like the first time I noticed he slithered his way was a post by one of his biggest critics, the critic being Nani, the critic being Robert Alai. So Robert Alai alikuwa amepost, ameandika hivyo ni from the consultative meeting with the ODM party leader Raila Odinga, we agreed to consult widely and listen to each other more. Alafu hapo ukiangalia kwa the photos unacheki one of the photos kuna vile nani jo alikuwa amejihumble jo, anaitwa Sakaja. Sakaja si fala, utamcheki hapo yuko hapo kaa kafala, but hizi mafala ma MCA ndio mafala. Ako like yeah, iko nini? Yeah, najua. Juu kama ni Sakaja hiyo time naweza tolea nani zingine za wengine wenyu pia mnakuja na corruption case huko Runda, mnataka ma pieces of land. Sisi kama Nairobi tutapigana na corruption. Hapo najua naweza fanya maybe watu wawili watatu wabaki wametulia. But yes, Sakaja has slithered his way, man, and Sakaja is, yeah, I think he's going to survive. There's too little time left for another impeachment proceeding to happen. So I think even after the 60 days, all he needs to do is just be less arrogant, and he'll slither his way and end up finishing his term. Unajua iko nini, nimeinterrupt show kukuremind juu ya Lemfi. Unajua hii ni mwezi ya Kenya jo, hii ni mwezi ya Kenya. So uko huko majuu unatry kutuma do hapa Kenya, make sure umetumia Lemfi. And why? Lemfi kupatiaga the best exchange rates, na apart from that pia Lemfi inakupatia an opportunity to send how much? $8,000 in one day, ama unaweza tuma $16,000 in one week, ama unaweza tuma $32,000 in one month. That means unaweza tuma 1 million in one day, ama unaweza tuma 2 million in one week, ama unaweza tuma 4 million in one month. That means stories za construction za baki umezifanya chap chap. Pia another thing ni saizi unaweza baki umeconnect your Lemfi to your debit card, so si lazima ubaki umedeposit pesa kwa your Lemfi wallet, unatuma tu direct from your debit card ikikuja Kenya. Usahau pia na kuwaga ni instant. Alafu make sure umetumia promo code Ekonene, kwa kutumia promo code Ekonene kwa your first transaction ya $100 ile utatuma, utabaki umepata $20 cashback. Alafu pia Iko Nini utakuwa umeisupport, cause pia sisi tutapata $20, unajua. So make sure umechangamka jo, na vile musemaga jo, Lemfi international payments for everyone. Iko Nini. Wacha turudi kwa show. But tukimalizia, acha nimalizie na hii story jo, since tuko tunabonga juu ya Nairobi and pia there's this story that I saw and it was one of those sad stories. Ilikuwa ni UON student killed in Kikuyu hostel after toilet dispute. So inasemekana ilikuwa ni nini? Two young men, same campus, same hostel, same room. A simple quarrel over who should flush and clean the toilet turns ugly. Moments later, one lies dead and the other in handcuffs. So before hata nimalize hii story, kumbuka kitu moja nilikuwa nasema. I think, I don't know in which podcast I was talking about this, but I was talking about how if you find kipata mpenzi wako kwa kitanda na mtu mwingine, you have to ask yourself, what do you love more, your feelings ama your freedom? And this is a classic case ya hivyo, because ilikuwa ni at Kikuyu, police say third year student Brian Wamboi Was fatally stabbed after a fight with his roommate Justus Otieno. Friends tried stepping in, but in the heat of the moment only made it worse. Otieno allegedly rushed back to their room, grabbed a weapon, and what should have been a petty disagreement ended in tragedy. Tonight, Wamboi's body lies at PCEA Thogoto Hospital mortuary. Otieno is locked up at Kikuyu Police Station, waiting for the courts. This Otieno is one dumb mother. And like, why? Why? Jack Flash Mavi. Flash Mavi, man. Like, it's your pride? Like, what's happening here? Like, what is this that makes you be ready to lose your freedom? And I always say, like, this is one of the things ile hatukubaligi, but some people are very emotional. As long as hii time yote mmekosana juu ya mavi, ukaanza kutembea, like, I can't take this shit. Alafu at some point, by the time unafika kwa room yako kuchukua knife, haujafikiria, you know what, this is some bullshit that's just about to turn into some life-changing shit. Alafu umerudi hivi, now I'm about to get into some dumb shit. Hii time yote ka huja change your mind, you're too emotional. You're too emotional, man. Unajua, like, so yeah, huyu fala anaitwa Otieno. I think the fact that alitoka hivi akaenda na akarudi, I think inaenda kutreatiwa kama premeditated. Ingekuwa ni hapo amemalizia hapo ame whatever, maybe ingesemekana si premeditated. But yeah, so now this is one of those, man. It's just a sad scenario that I don't know it's going to end up how, but someone has lost their freedom because they could not control their emotions. Make sure you can control your emotions at all points. Najua hata nikimalizia nitakumaliza hii. Kuna kitu moja ile susemaga, bibi ya mtu is a no-go zone and all that. And it's a very good phrase to warn people, not kukatia mawife za watu. But there's another reality. Wife wako anaweza katiwa, and if you decide to murder, it depends which version of Ingonga you get. If you get the right Renson Ingonga, you'll go to jail for murder. Why? Because you still don't own that other human. Yes, mko ina nini na yeye, but you don't own them, and you don't own the people that we mess around with. Najua. So lazima ujue you have to control your emotions. Don't be that emotional dude. Alafu kiambo iko emotional kwa mimi napenda heshima, jo lazima niheshimiwe. Hata heshima ni emotions. Hakuna mtu anajali. Si hapa tuko hapa nje tunakatia, tumekasirika na nani, tumekasirika na Kasongo. Unaona kama Kasongo iko worried. Unaona vile anapigilia kiatu hapo ya $2,000, anakupigilia jacket, anaamka asubuhi anapigilia jacket ya $7,000. Kupigilia shati ya $2,000. Sisi tuko tumelala njaa, tumelala njaa. Unafikiri Kasongo anajali atumheshimu? Hajali. So wewe unajali kama watu wanakuheshimu ama kuheshimu, inamaanisha wewe mwenyewe hujiheshimu. And you need to grow up, man. Unajua, you have to always know that your freedom is worth more than your pride. Yeah. So who Justus Otieno? Justus, yeah, kwa hiyo jina imeniremind jo. Hii Justus nilioga I think huko Ujakani ninapigia hapa Justo. Yes, kasko wrong. Hii Justus wenda hapa Justo. Unajua mi grand budangu alikuwa anaitwa Justo Alolo. Sikia hiyo jina jo, Alolo Ogada. Sikia hizo majina jo. Iko Nini.